Bado niko hapo, sijaondoka. Paulo alisemaje jana? Anasema lakini tuna moyo mkuu, nasi tuna ni afadhali kutokuwepo katika mwili na kukaa wasita. Anasema hivi, basi sisi sote tuna moyo mkuu, tena tutajua ya kuwa wakati tunapo katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Tukiwa katika mwili we are far from God. Far from God. Hii inamaanisha we are in him far. You can be in God but far. Hamjai kuwa kwenye ndoa mko nyumba moja lakini wanandoa wanaelewa au waliokuolewa. Lakini ukiona mtu anajibu na ini tutabidi tumuulize maswali. Unaweza kukaa nyumbani kwako na watoto but you are far from your children. Are we together? Kwa unaweza ukaa ndani ya Yesu Kristo but mbali ya Yesu. Maana yake hampo pamoja. Anasema bali mstari wa 7 anasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa sababu ukikaa katika mwili inabidi uone uamini. Which means you will never believe God nje ya kuona. But ukikaa katika roho. Ndio maana Paulo akasema mstari wa 8 akasema hivi. Lengo langu sio kufundisha hapa. Akasema hivi, lengo langu akasema mstari wa 8 akasema lakini tuna moyo mkuu. Nasi tunaona ni afadhali kutokuwepo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana wapi? Katika roho. Hii inamaanisha ukikaa na Bwana anaenda kwa imani. Akikaa kwenye mwili anaenda kwa kuona. Kwa hiyo amechagua neno moja, akae na Bwana ila focus kwenye imani. Nisikilizeni kanisa la Bwana. Rudi pale mstari wa 5 ule wa Yohana. Anaposema nuru yang'aa gizani, anasema light shines in the darkness. Na ni kweli kabisa, ili light shine, lazima kuwe na darkness. Kwa kama ofisini kwenu kuna darkness nyingi, wewe ndio unatakiwa kushine from today. Inamaanisha kila mtu atambue kuna light in this place. Anasema and the darkness has never, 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 never put it out. Hajawahi kufanikiwa kuiondoa au kuizima au kuiweza. Sasa I know unataka kuachieve kitu, unataka kwenda mbali, whether spiritual au maisha yako ya kawaida hapa duniani. Swali langu linakuja la kwanza. Hebu weka kitabu kile cha, hebu soma Filipi I think 2:12. Kuna neno, kuna kwani kusanya maandiko kadhaa, afu nasema tutarudi hapo. Anasema basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitwa siku zote, sio wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi ya mimi nisipokuwepo, itimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kufanya nini? Na kutetemeka. Mstari unaofuata, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kutimiliza kusudi lake. Mstari wa 12, mimi naupenda sana. Wangapi wanausomaga? Mstari wa 12, hebu soma kwa bidii kila mtu. Na kutetemeka. Mstari unaofuata akasemaje? Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi wapi? Ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kutimiza kusudi lake jema. Mstari unaofuata akasema hivi, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko na wala mashindano. Mstari unaofuata akasema hivi, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama, wala udanganyifu, wasio kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati hao mwaonekana kuwa kama mianga katikati ya ulimwengu. Anasema hivi, you must be shining among them like a star lighting up the sky. Amplified Bible. Anasema hivi, you are seen as a bright light stars and beacons shining out clearly in the dark world. Clearly kwenye dunia yenye giza. Sasa.
Sasa ikiwa sisi ni watoto wa Mungu, tunapochukulia wokovu kwa kutetemeka, inamaanisha kuna mfumo wa maisha ambao ili tuishi tuweze kutetemeka huko, kutetemeka huko. Cha kwanza lazima tutii sauti ya Mungu, kwa sababu sikiliza, neno la Mungu ndio sauti yake. Inamaanisha popote Mungu anapoongea au unaposoma na unapokea ile neno ndani yako, manake ndani yako unaanza kuwa na uzima. Ukiwa na uzima, ule uzima ulionao ndani, sikiliza, ndio maana uzima ulionao kama uko provided na pesa, you'll never walk in the light. Kila siku nakwambia mshukuru Mungu umekuja hapa, kwa sababu kuna kitu ndani yako kitabadilika. Kwa hiyo why wangapi wanafahamu battery, zile torch za battery? Do you remember? Siku hizi zipo. Nimegundua biashara ya betri naye imeshakufa. Usio kuanza biashara ya betri. Zipo. Okay, lakini siku hizi sio za muhimu. Matochi ya kuchaji yako mengi. Ila biashara ya betri kama unataka kufanya biashara, acha. Kuna biashara zinaanza kufa hivi taratibu. Sasa imagine, chukua ile tochi ikifa, kinacho provide life ni ile betri. Ukiweka betri, mwanga unarudi. It's the same way. Utu wako wa ndani unapokufa au unapoyumba, unaposikia neno la Mungu is like a battery imechomekwa kwenye spirit, then ule mwanga unaotokea ndio unaanza kukufanya una shine outside. Did you know ninachosema watu wa Bwana? Hii inamaanisha kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kucorrect, kukutengeneza. Hii inamaanisha ni kukufanya uwe, ni kutengeneza perfection. Kwa sababu the word of God haikusaidii ukaombe. Cha kwanza nisikilizeni. Ni cha kwanza neno la Mungu linakusaidia kukuperfect. Ikisha kuperfect maana yake ndio unazidi kushine nje. Kwa sababu how you talk, how you think, how unavyofanya vitu vyako, maana yake ni mtu ambaye dunia ikikutazama we ni mfano wa kuigwa. Inamaanisha ukishafika in that level, tell me favor ya Mungu utaiomba wapi kwenye maisha yako? Kwa sababu favor ya Mungu ndio hiyo hapo tunaizungumza, ambayo dunia kila mwanadamu anatamani kukusogelea because of the light. Kwa sababu let me tell you, wanadamu wamechoka kuwa na watu makru. They need people ambao they have love, watu ambao wanaweza wakawa na power ya kubadilisha maisha yao, watu ambao wanaweza wakalay their hands kwenye maisha yao. Kama walikuwa na amani karudi immediately. Watu wa Bwana wanahitaji watu ambao wakiwatazama wanakuwa wanasema I wish to be like that man in maybe in 1 month. Hebu niulize, nani anataka kukufuata right now? Apart from career unayofanya, nani anawish kuwa kama wewe? Apart, unajua mtu, hey, I wish you knew your position. Achana position. Get out in a position. Hapa tunazungumza you as a human being. Ni nani anatamani kuwa kama wewe? And I wish, kwa sababu ninyi ni mianga. Panapowapa mwanga, sikiliza, shetani hawezi kukuzuia ukafanikiwa sehemu unaposhine. Never. Devil atakuzuia sehemu ambapo hauna mwanga, sehemu ambapo umezimika, ndo anadili na wewe perpendicular. Inamaanisha Wakristo, ndio maana shetani akitaka kukuondoa kwa Bwana, akitaka kukushambulia, anakupa depression, anakupa stress, anakuchanganya, anakupa kaugonjwa ambacho kanakufanya usimwaze Mungu tena. Akishafanikiwa kukupeleka down imani yako, ndo anaanza kukutandika usiku na mchana. Tukija tukikusogelea una mapepo. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Devil hawezi kukupiga mpaka amekushusha kwanza to the level ambaye anaweza akatawala. That's why when you wake up asubuhi, chunguza uhai wako. Chunguza uhai wako. Nisikilizeni. Kuna mtu nilikuwa namwambia devil anaweza akaplant ugonjwa. Anaweza. Tena sio yeye anaplant, ni wewe kupitia yeye. Unajua kwani Biblia imesema utakula cha kufisha kitakufisha? Kwa sababu Biblia inajua tunakulaga sumu kila siku. Mungu alifahamu future. Ni explain kidogo. Mwili wako kuna kitu hautaki. Kila mtu wanadamu ana mwili wake. Masuala ya damu, genetics na korokoro kibao. Mwili wako kuna vitu huwa haupendi. Na ukiulazimisha ni ugonjwa. But huwezi kujua. Mwili wako kuna kemikali Kwa huyu inafanya kazi, kwa huyu haifanyi kazi. Kuna chemical mwili wako hautaki. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi wako against sunscreen? Wakizungumza inasababisha cancer. Ni kwa sababu kuna watu wengi wamedhibitika kuwa na cancer kwa sababu ya sunscreen. Hii inamaanisha sunscreen inaweza ikawa nzuri kwa watu wengine, kwa watu wengine ni mbaya. Sio kwa sababu swala la sunscreen, swala ni mwili wa mtu haupendani na ingredients zilizopo kwenye sunscreen. Kuna mtu aliye kupata cancer kwa sababu ya kula majani greens. Mwili wake kuna hauhitaji kiwango, unahitaji kiwango kidogo cha, daktari alimwambia mwili wake unahitaji kiwango kidogo sana cha greens. Yeye aliogopa cancer akataka kuwa vegetarian, kwa hiyo akakosea. Nimetoa mfano mnielewe, kuna maana nataka niwasaidie. Kwa nini Biblia imesema utakula vya kufisha havitakufisha? Kwa sababu kansa ukiikimbia, kwa sababu unaacha nyama unakula majani. Are you sure mwili wako unahitaji majani mengi kiasi hicho? You're not hearing me. Umewahi kufanya vipimo vyote vya damu? Kwa sababu damu inakwambia group O, sijui blood inaweza kuna magrupu yanahitaji mkate, sijui kuna inataka mkate, sijui kuna, sijui ni nonsense. Ukisikiliza hivi vitu unaweza ukakuta sehemu huli. Unaamua karaja tu za jamani, sasa Yesu njoo haraka, maana yake sijui naogopa nakula nini hapa. Let me tell you, devil anafahamu udhaifu wa mwanadamu. Kwa mfano, watu wengi sana wanakula vibaya wakiwa depressed. Wengi wakiwa depressed. Devil ndo anakutandika na ingredients za kutosha. Unaanza kubunibuni vitu ambavyo hujawahi kubuni in your life. Tangu umezaliwa hujawahi kula chemical. Ghafla tu stress zinaanza kukutandika na machemical. Unatandika hii, unatandika hii. Sijui mara sijui crushes, mara sijui kuna sijui chakula gani cha poda somewhere, acha nikanunue. Ulikuwa hivyo tu ulage, wala una shida na hivyo vitu. Lakini ghafla nini kinatoka kwenye ulimwengu wa roho? Devil anakupeleka, anakuua. Yaani yeye anachofanya nini? Anamake ameua imani yako. Ameua, ame make sure darkness imetawala ndani. Sasa anaanza kudili na emotional zako na feelings. Kwa sababu devil ni bingwa kudili na feelings. Unajua devil anaweza akakupa hamu ya kugombana na mtu. Ana ingredients, anazifahamu. Anafahamu tu ukishashuka at your lowest, anakuchochea na kitu. Anakutengenezea attitude ya kugombana bila hasira. Usifikiri kila anayegombana naye ana hasira, ila tu amejisikia kugombana wakati huu. Hana hasira. Na akimaliza pale, muda ukishaisha kugombana kwake anaacha kugombana. Sasa sikilize, ulimwengu wa roho tunapoelekea, as far you're going, your body inahitaji Mungu kuliko unavyodhani. Unafikiri inahitaji majani? Unafikiri inahitaji kula mikate, uache mikate. Si uache mkate gani? Si uache. Nisikilize, kula brown, kula red. Siku hizi kuna black rice. Umeona? Kula black rice, kula yellow. Kula cornflower rice. Let me tell you, your body hai protect na hivyo vitu. Never. Hii inamaanisha, ndio maana Biblia inazungumza. Mimi sijasema ukale vibaya sawa ukitoka hapo ukaeke na chapati na mkate na nini ufungulie. Maana yake Mkristo anachukua chapati, maandazi, karoti anakula pamoja. Mimi sijasema hivyo. What I meant is this. What I meant is this. Katika ulimwengu wa roho wewe ni light, ili darkness isikusumbue, manake always you must be on in life. Life lazima iwe up. Hii inamaanisha neno la Mungu kwenye moyo wako. Moyo wako uongoze neno la Mungu na standard ya maamuzi yako na maisha yako yawe ni neno la Mungu. Devil akijaribu kukurudisha chini, always operate pale. Then iwe tandika majani, tandika nyama, tandika sijui ni whatever unachokula. Your body haitaingiza disease kwa sababu devil hawezi akakuingizia ugonjwa ukiwa kwenye imani. Hana hiyo power, kwa sababu darkness haiwezi kumshinda mtu ambaye yuko kwenye light. Never. Never. Let me tell you people. Ndio maana Wakristo wengi wanaumwa pale ambapo shetani amewatengenezea mahali fulani. Anakupeleka to your lowest. Kama ni mume wako anakupeleka chini, mwambie mume wangu sikiliza, huwezi ukatumia na shetani. Enough is enough. Kama ni mke wako mwambie enough is enough. Ukinipeleka huko chini nikipata shida, wewe ndio unahusika. Unajua nyinyi hamuelewi. Tatizo hampo serious na maisha. Life is very tough. You must be very serious. Nikizungumza, mtumishi sema hivyo, sema kwa imani. Nimesema kwa imani, life is very tough.
If you are not serious, you are alone in this world. Are we together? Sasa angalia Wakristo wengi, kwa sababu giza halipaswi, wewe ni mwangaza, kwa sababu Mungu anakutengeneza ndani ili shetani asiweze kukuvuruga kwa namna yote ile. Ndio maana anasema ishi kwenye imani, kuishi kwenye imani, kuishi kwenye neno la Kristo. Hii inamaanisha kila neno unaloliamini, kwa sababu neno limeleta life. The source of light is the word of God. Source of light ni life, which means source ya life is the word. Neno la Mungu unapolisikiliza na unasikia uhai ndani yako. Ule uhai unaosikiliza na una provide light. Ukiamua kuupasua huo uhai, watu wa Bwana, hii inamaanisha chochote kwenye dunia hakiwezi kukusumbua tena. Magonjwa hayawezi kukusumbua tena. Hii inamaanisha kama kuna mipango ya giza ilikuwa inaendelea kwenye maisha yako, inaishia hapo hapo. Devil, people, do you understand what I mean? Devil akitaka kukudestroy, haanzi na kukudestroy, anaanza na moyo wako. Anaanza kuondoa life kidogo kidogo. Life inapopungua, light inapungua. Battery life ya simu yako inapokufa, wale ambao wanatumia iPhone, iPhone za siku hizi ikishafika 20, functionality inaanza kushuka. Hata namna unavyoitu, hata simu namna inavyofanya kazi inapunguza. Na kuna mode wanakupa kabisa kwamba hii mode weka kwa ajili ya kukusaidia usurvive. Inamaanisha kwamba wale wanavaa saa za hapo kama hizi Apple Watch inaweza kukaa siku 7 kwenye hiyo mode isipoteze charge, kwa sababu kuna mode ya kuifanya hiyo saa yako ikatumia charge kidogo even mwezi mzima, but hujai kujua ile nayo, ila ukiitumia ikiwa full, maanake ziko zinakaa masaa 12, masaa 24, inategemea na uwezo wa betri yako. Sasa betri inapochoka, ndio maana wale hata simu, hata Samsung siku hizi ukiuliwa, anayemuuzia anakuambia battery life yako ni ngapi, kwa sababu the more battery life ilivyo ndio thamani ya simu inazidi kuwa juu. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho your life depend na life ambayo inakuwa provided ndani na neno la Kristo, which means unaanza kwa sababu neno la Mungu, nisikilize, moja ya neno la Mungu watu wengi mnanielewa. Neno la Mungu alikupa desire kuwa tajiri, linakupa desire ya kumpenda Mungu. The word of God inakupa desire ya kubadilisha mifumo ya maisha watu wa Bwana ili kumsogelea Bwana karibu. Then ukimsogelea Bwana karibu, you find everything belong to you. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, you are the light of the world. When you light, but you have to shine. Like your light must be shine. Maana sio kila light ina shine, watu wa Bwana. The funny thing, mchana unahitaji kuwasha tochi. Ndio maana kimasuala ya kiusalama, ukiwasha gari yako mchana taa zote, maana kuna emergency au kuna jambo la kiusalama. Ndio maana hatuwezi kuwasha taa mchana. Sema watu wengi hawafahamu. Ndio maana ukiwasha gari yako taa ukiwa kwa barabarani, traffic anaweza anafikiria kusimamisha au kuacha, maana yake haelewi, hajui kinachoendelea. Unamconfuse. Sio, kwani magari ya viongozi yanapopita hawashagi taa? Hii inamaanisha ni jambo la kiusalama, hupaswi kugusa. Hii ni light inapita. Hii inamaanisha ule mwanga, anaposema giza, giza haliwezi kuushinda. Giza linakushinda pale light inapoanza kushuka. Na ndio maana fungua kitabu kile cha nakipenda pia, hata Idani alisema pia Waefeso ile 5:8 alizungumza hichi kitu. Nikikuangalia na kuona. Are we together? Jinsi ambavyo unatamani kutoka hapo, jinsi ambavyo unatamani watu Kariakoo kuzungumzia wewe talk of town in Jesus name, kwamba kuna light kwenye lile eneo. Since huyu mtu amefika in this place, tunasikia kuokoka tu, tunatamani kumfuata Mungu wake. Maana tumegundua biashara zetu haziendi kwa sababu mwanga unaowaka hapa, hakuna mteja anakuja dukani kwetu kwa sababu huyu mtu ana shine, na hatuwezi kumchukia, tunasikia kumpenda kwa sababu huwezi kumchukia Mungu. Come on, Sam. Ukiona mchawi anakuchukia, kuna level ya kiroho hujafika. Unamchunia ni kama unamchoma choma hivi.
But kuna level ya Mungu ukifika mchawi, kwa sababu akikusogelea anasikia upendo. Ndio maana wale kahaba walimfuata Yesu akakaa naye. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anamsogelea Yesu yuko same safe, anasikia amani. Let me ask you, with your Jesus, is people safe? Hao tena Zambia, kahaba. Shindwa katika jina la Yesu. Mtu anagusa roho ya Jezebel. Do they feel safe? Nataka ofisini kwako kama kuna mchawi akufuate akwambie nataka kuokoka. Kila unapoingia kwenye ofisi, I feel the presence of God. There is something that you have, I need to have it. Are we together? Niliwahi kuambia tuliingia kwa Benson tukapewa simu bure. Tukaambiwa tusikanyage duka tena. Kuna level ya kiroho hatujafika. Kuna level ningefika, baby tungemwokoa yule jamaa. Na simu angetupa, lakini kwa tunahitaji simu. Si unaelewa ninachokisema? But angalia kwenye kanisa, unajua Wakristo wanaweza kukuchukia, but wachawi hawezi kukuchukia kama unampenda Mungu, kama unatembea na uwepo wa Bwana. Kwa sababu Wakristo tunawajua ni Wakristo. Familia, watu wa nyumbani, unajua marafiki wengi ulionao sio ndugu zako. Watu wa nyumbani kwako kuwa marafiki yao ni shida sana. Yani like your, yani your brothers and sisters, kama mko wanne watatu, to connect, yani it's hard sometimes. Inatokea, sio kihivyo. Labda wote muwe mna imani moja, mnatembea njia moja, mnampenda Mungu pamoja, kuna tofauti. But mkiwa watu tofauti tofauti hamwezi. But changa marafiki ulionao ni watu wa nje. Hii inamaanisha kwenye Ukristo watu wa nje ya Ukristo. Ah, now you understand. But your people, your relative kwenye kanisa ni mambo ni fujo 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 fujo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kanisani watu hawataki kubadilika. Kanisani you will never be happy kama utabadilika. Yesu anasema, Biblia inasemaje? Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nini? Kwa nani? Katika Bwana. So katika Bwana nyinyi nuru. Enendeni kama watoto wa nuru. Are we together? Anasema you must live like people who belong to the light. Sasa ukisoma maandiko kama hivi, anasema mlikuwa giza, lakini sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Through nini? Life, which means the word. Life is a battery ya Mkristo. Neno la Mungu ni betri yako. Are we together, watu wa Bwana? Wangapi wanafahamu kuna inaitwa pacemaker inakuwa kwenye moyo wa binadamu? Maana moyo wa binadamu una primary na secondary. So unafahamu? Kuna moyo wa chini na moyo wa juu. Watu wengi moyo wa chini unakufa kufaga. Ukiufa wanawekewa ule moyo, wanawekewa pacemaker. Ina betri kule ndani. Inakaa miaka mingapi nyingi? 10. Ikifa miaka 10 inabidi wakufanyia tena operation, watoe pacemaker waweke betri. Maana wanakupa umeme wa kurani moyo wako, kwa sababu umeme, moyo unaraniwa na umeme. Usifike huko katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako lazima umrudishie Mungu ukiwa wote wa secondary na primary unafanya kazi. In Jesus name, watu wa Bwana. Sijui unaelewa. Jesus, neno la Mungu ndio maana ukilipenda neno la Mungu linakuwa ni pacemaker nzuri. Kwa sababu gani? Moyo ili usipate matatizo mengi unahitaji furaha. Are we together? Na moyo, na ukiwa na furaha huwezi kuwa overweight. Huwezi kuwa obesity. You're not under. Most of people ambao ni obesity duniani ni watu wenye stress. Nchi ambazo kuna stress nyingi, most people. Siku ukiwa na furaha utaanza kupungua. Siku ukiwa na huzuni you don't care. Nimewapa code, spiritual code. Mtu yeyote mwenye furaha huwa hapendi kuwa mnene. Are we together? Why? Nakupa fact. Ukiwa na furaha unakuwa mwepesi ndani. Unatamani kufanya vitu vingi. Unatamani kuruka, unatamani, but ukiruka mwili unakuangusha. Sijui mnanielewa tu Bwana. Una furaha unatamani kuomba. Ukiamka asubuhi, ukiamka usiku mwili kushuka kitandani shida. Nimekupa fact, hizo ni code. Sitaki kufundisha zaidi. Sio kwamba hatujui, tunajua. Inamaanisha katika ulimwengu wa roho watu wengi sana wanaotunza moyo wao kwa kufikiria, kwa kunywa, kwa kujitesa. Asubuhi mtu anajistavu kwa sababu ameambiwa na yule jamaa kwamba ateseke na njaa, kwa sababu yule ni mtu wa dunia, ni fact zake. Are we together? Sio kama anaongea za uongo, ni kweli mwili uko hivyo, but sisi ni watoto wa Bwana.
Hii inamaanisha hatuwezi kuacha kwenye dunia tufe na njaa kwa sababu tunaogopa kuumwa, alafu tuende kwa Mungu tena sio huko tumesikia hakuna kula wala kunywa. You are not hearing me. Yaani umeshapewa taarifa kule hakuna kuoa, hakuna kunywa wala hakuna kula. Alafu umepewa chakula hapa. Alafu kuna mtu anakuambia ukae njaa. Unajua leo dunia leo moja kitu kibaya kabisa. Unajua kwa mfano mimi soda, Mungu alinikataza kunywa soda ni Roho Mtakatifu. Sio mwana, mimi soda ningekuwa sio Mungu ningeona kunywa. Na sijui kwa nini alinikataza. Hajawahi kuniambia. Ila alinionya. Sio soda tu, kuna vitu kadha wa kadha. Huo kuna sehemu ukifika Mungu anakuambia hichi achana nacho, nenda na hichi hapa. Hichi achana nacho, nenda na hichi hapa. Ni kama Mungu alinikatazaga kula siku yote nahubiri, hata kama sijafunga. Ni siruhusiwi kula. Prohibited. Uruhusiwi kula. Lakini kuna mtu anakula anashiba anakuja kuhubiri. Sasa sielewi. Mimi nilikatazwa. Tunatofautiana sana kwenye mwili wa Kristo. Kuna siku nilikula nikaenda kuhubiri. Nikaanza kusinzia madhabahuni. Sio unanielewa? Alafu nikaona kama Mungu ameniacha. Nikasema mbona si nimekula tu, kwani nimekosea nini? Na ni mambo ya kiroho, acha siwezi kukuambia sana, but I know those things. How does it work? Why tunanyimwa kula na vitu wazi? I will teach one day. Kwa wale ambao wanataka kumtumikia Mungu. Kwa sababu huwezi kuwa unamtumikia Mungu eti uko kwenye maombi, uko kwenye ibada jioni, uwe mwimbaji uwe nani, unaanza kula breakfast, lunch na unaenda kwenye madhabahu. Wewe. Wewe. Stop it. Stop it right now. Hata ukimwenda kumhubiria mtu mmoja, hutakiwi kula siku hiyo mpaka umalize mahubiri yako. Na huyo mtu amemfuata Kristo. Shida watu wengi nataka watu 10 kuwahubiria. Wewe kukutana na mmoja anakuambia nataka uniambie habari za Yesu. Siku hiyo huyo mtu ni watu 1000. Sijui unanielewa ninachosema. Unamwambia ninaenda kuhubiria watu 1000. Wewe tulia. Inamaanisha ukishafika pale unahubiri kiasi kwamba ukimaliza pale yule mtu lazima amfuate Kristo kwamba, na akimaliza kumaliza sasa mwambie sasa unaweza kumrusha mtumishi wako akala. Are we together? Hii inamaanisha kuna principles zinatu guide kwenye utumishi watu wa Bwana. Na hii swala la kula ni la watu wote. Uwe mwimbaji uwe sio nani. Hili linatu guide kabisa. Sasa let me tell you. Fungua kitabu kile cha Mathayo. Nataka tumalize nikuache uende mapema nyumbani. Usije kutafuta kisingizio. Kesho ufike hapa mapema. Nimesema uje na mtoto. Na kama ulikuwepo hapa uje. Ni agizo. We need to pray. Tomorrow kutakuwa na movement. Nisikilize. Kutakuwa kuna movement ambayo hujawahi kuiona. In Jesus name. Fungua kitabu cha Mathayo 5:16. Leo ni siku yetu ya 8. Anasema anza mstari wa 15, anza mstari wa 14 kabisa. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ukisoma kwanza, weka Mathayo, weka Yohana afu tutakuja hapa. Yesu Kristo alizungumza pale. Ile Yohana 8:12. Kuna kitu Yesu alizungumza pale aliposema hivi. Akasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa nuru ya uzima. Angalia sentence. Anasema whoever follow me will have the light of life, will never walk in the darkness. Whoever follow me, whoever follow me will not be walking in the dark, but will have the light which is life. Angalia sentence. The light which is life, which means where there's a life, there's a light. Where there's a light, there's a life. Ni vitu vinaenda pamoja. Ndio maana Yesu akasema huwezi kumfuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu unapomfuata unatembea kwenye light, kwa sababu unatembea kwenye kweli. Ndio maana anasema ukijua kweli umekuwa huru, which means your eyes can see. Now you know who are you in katika ulimwengu wa roho. You understand wewe ni nani. Unajua namna ya kuoperate. Unajua mimi siwezi kwenda mahali fulani nikafeli. Hilo jambo halipo kwa sababu I am no longer a failure. Unafahamu kabisa kwamba siwezi nikazungumza na Mungu, Mungu akanyamaza.
Unafahamu kwa sababu hauwezi kutembea na kudanganya danganya tena. Devil will never mislead you again. Kwa sababu devil ile akuattack lazima akumislead, akudanganye. Wewe umeamka usiku kuomba. Afu kuna mtu, niliamka kuomba, nikalala nikapata attack. Kilichokufanya upate attack sio kwa sababu ulilala na sio kwa sababu uliacha kuomba. Ni kwa sababu ulimsikiliza baba wa uongo ambaye anafahamu kabisa hali yako ya kiroho ni mbaya kiasi gani. Unahitaji hiyo nusu saa ya kuomba. Nisikilize watu wa Bwana. Watu wengi wanaopata hizo spiritual attack kwenye ndoto, wengi huwa wanazipata wakiwa kwenye hali mbaya za kiroho. Kuwa na hali mbaya ya kiroho haimaanishi unaomba masaa mengi. Unaweza kuomba masaa mengi lakini kukawa na hali mbaya ya kiroho.